Sasa leo tumewaita kwa ajili ya kuwapatia maendeleo ya ukuaji wa benki yetu. Kama mnavyofahamu, ninyi mko kwenye media fraternity, mtakuwa mmeona hii wiki ambayo inaanza leo taasisi nyingi za kifedha zitakuwa zinatoa utendaji wake kwa miezi 6 iliyopita au robo ya pili katika vyombo vya habari, kwa sababu inatokana na sheria ya mabenki na taasisi za kifedha ya mwaka 2006 pamoja na kanuni zake za mwaka 2015 kwamba kila taasisi ya kifedha nchini ni lazima itoe au ipublish mahesabu yake na utendaji wake wa kazi katika vyombo vya habari, hasa magazeti angalau mawili. Na sisi leo benki yetu mtakuwa mmeona tumetoa katika vyombo viwili vya magazeti, na nikasema ni vema tuongee kwa sababu si kila mtu anao uwezo wa kutafsiri mahesabu yanapotolewa katika vyombo vya habari mbalimbali, na kwa sababu ninyi waandishi ndio ambao mnawapelekea Watanzania habari hizi, tukaona ni vema tuweze kuongea na wakati mwingine muweze kujua kwamba benki hii mbona imekuwa inakuwa sana, ukuaji wake unatokana na nini. Haya yote nitakwenda kuyasema sasa. Labda kwa muhtasari nianze kusema juu ya ukuaji wa benki yetu katika toleo ambalo limetolewa leo la juu ya mahesabu yetu ya benki yetu, mtaona kwamba benki yetu imekuza jumla ya mali tunaita total assets. Jumla ya mali zimekuwa kutoka shilingi bilioni 612 mpaka shilingi bilioni 753, sawa na ukuaji wa asilimia 23 katika robo hii iliyopita. Katika robo iliyopita kipindi kama hiki robo iliyopita tulitangaza kwamba mali zetu zilikuwa, jumla ya mali zetu zilikuwa bilioni 612, lakini utaona kwamba sasa hivi zimekuwa mpaka kufikia bilioni 753. Na pia mikopo, benki kama ya kwetu sehemu kubwa ya kazi inayofanya ni utoaji wa mikopo. Mikopo yetu imekuwa takribani kwa asilimia 38 kutoka shilingi bilioni 337 mpaka bilioni 466.7, takriban bilioni 467. Mikopo pia imekuwa kama nilivyosema. Pamoja na mikopo pia faida. Faida ni sehemu ya inayofanya taasisi iweze kujiendesha, yaani Waingereza wanasema iwe sustainable, iendelee kuwa na endelevu. Benki yetu pia imekuwa. Mwaka jana wakati wa kipindi kama hiki, wakati tunatangaza faida ya nusu mwaka, tulikuwa tumepata faida ya shilingi bilioni 7.4, lakini safari hii tumekuwa kwa asilimia 37 na faida yetu imefikia bilioni 10.2 kwa nusu ya mwaka ya kwanza ya mwaka wa 2010 na 2024. Mtu anaweza kauliza ni kwa nini kumekuwepo na ukuaji mkubwa hivi katika Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Ninyi ni watu wa habari, mtakuwa mnafuatilia. Mimi naseme kwamba ukuaji wetu umetokana na utashi wa kisiasa ambao serikali yetu ya awamu ya sita imekuwa nao juu ya Watanzania walio katika sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji pamoja na sekta ya uvuvi. Kwa nini? Kwa sababu serikali ya awamu ya sita ilipoingia madarakani ilijitanabaisha kwamba inataka kukuza uchumi wake kupitia sekta ya kilimo, na mojawapo mtakuwa mmeona ilianza kukuza bajeti za sekta ambayo ilikuwa ni sekta ya kilimo pamoja na sekta ya mifugo na uvuvi, bila kuiacha Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Serikali ilipoingia madarakani ilitupatia mtaji. Benki hii ilikuwa na mtaji mdogo sana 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 sana. Ulikuwa ni mtaji wa shilingi bilioni 60 pekee wakati serikali ya awamu ya sita inaingia madarakani. Lakini mwaka ule wa 2021 Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani akaidhinisha kutupatia shilingi bilioni 208 kama mtaji. Lakini mwaka huu uliofuata 2022 akaenda katika ziara zake za kikazi akatutafutia fedha kutoka nchi ya Ufaransa katika shirika la fedha la Ufaransa shilingi bilioni 210. Na kama hiyo haitoshi, katika mwaka huu mwaka jana akatuletea fedha ambazo hizi nitaziongea separately za mradi wa uvuvi. Wapo Watanzania ambao wako katika sekta ya uvuvi, akatuletea shilingi bilioni 25. Na mwaka huu ambao tupo mwaka 2024 katika bajeti yake akatupatia mtaji katika ongezeko la mtaji wa shilingi bilioni 170. Sasa utaangalia kwa muda mfupi sana, ni miaka takriban mitatu tunakwenda sasa toka ameanza kufanya mageuzi haya makubwa katika taasisi yetu ya TADB, Ameshatupatia jumla ya shilingi bilioni 613. Naomba mchukue hizo figa vizuri. Bilioni 613 ndizo fedha ambazo ameweza kuziingiza katika taasisi hii, na nia yake ni nini? Ni kwamba benki hii iweze kutoa mikopo kwa Watanzania, hasa Watanzania ambao ni wa kima cha chini, wakulima wa mazao, wafugaji pamoja na wavuvi. Na hii yote ni kwa sababu serikali ya Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan inawajali Watanzania na inataka kuhakikisha kwamba ina transform maisha yao kutoka katika maisha ya kima cha chini kwenda kwenye maisha mazuri. Na ndio maana hata sasa hivi mmekuwa mnasikia tunasema kwamba kilimo ni biashara. Si nimesikia hiyo? Maana zamani watu walikuwa wanafikiria kwamba ukiwa kwenye sekta ya kilimo sasa wewe ni maskini, ndio maana unataka kwenda kulima kwa jembe la mkono. Tumekuwa tunahakikisha kwamba tunawatoa Watanzania kulima kwenye jembe la mkono, tuwapeleke kwenye jembe la kisasa ambalo ni mechanized, either power tiller au tractor. Na sasa hivi matrekta mengi kweli kweli yamekuwa yakigawiwa huko kupitia katika fedha ambazo serikali imekuwa ikitoa. Pamoja na performance hiyo ambayo nimeisema, ukuaji wa mtaji, ukuaji wa mikopo ambayo tumeitoa, ukuaji wa ukubwa wa benki mpaka kufikia bilioni 753, na hii inaifanya benki hii kuwa takribani, ukiziweka kwenye mizania ya kibenki, takribani benki ya 15 nchini. Nchi hii ina benki ya zaidi ya 40 na kitu, lakini ni taasisi hii imeanzishwa miaka 10 iliyopita. Katika miaka 10 iliyopita imeweza kukua na imeyazidi mabenki mengi sana ambayo yamekuwepo kwa miaka 25, 40, na mengine hata sasa imefikia karibu miaka 50 na kitu. Lakini sasa hivi benki hii imeweza kukua mpaka imefikia kwenye top 15. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunakwenda ikiwezekana tufike kwenye top 10. Maana ukiwa na benki ya serikali tena ambayo ina kiongozi mwenye utashi wa kisiasa anayeipatia mtaji kama huu, ni lazima kwa kweli na sisi tuweze kukimbizana kuhakikisha kwamba tunaweza kukuza benki hii tuweze kufikia angalau kwenye top 10. Katika ukuaji huu umeweza kufanya, ninaamini ninyi waandishi wa habari, maana mlikava vizuri sana, tunawashukuru hiyo. Mtakuwa mmeona hata sisi tu Tanzania, nimewaambia hapa tumefika kwenye top 15, lakini katika nyanja za kimataifa tumeendelea kupiga pia kupiga kasi. Mtakuwa mmeona hivi karibuni na mmeandika sana kwenye vyombo vya habari kwamba benki yetu ilipata kuwa nafasi ya pili katika benki za maendeleo katika ukanda wa SADC. Hii yote ni kwa sababu wanapokuwa wanaangalia ili iweze kuipatia hadhi kama hii kwamba hii ndiyo benki ambayo imeshika nafasi ya pili katika ukanda wa SADC, ni kwa sababu waliangalia ukuaji, waliangalia impact ambayo inayoweza kuipeleka kwa Watanzania, ni watu wangapi ambao wananufaika na mikopo, watu wangapi ambao wanatoka katika dimbwi la umaskini kwenda kwenye maisha ambayo ni bora. Kwa hiyo taasisi hii ambayo ilikuwa inafanya kazi ya kufanya huu upembuzi na uchambuzi ikaona kwamba taasisi yetu ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB imekuwa ni benki ya pili katika ukanda wetu wa Afrika ya Kusini, yani SADC, tukiwa tumeshindana na benki tumeshikamana, yani katika nafasi ya pili tulikuwa benki mbili pamoja na benki moja ya Afrika Kusini inaitwa DBSA. Hii DBSA imekuwepo kwa miaka 40 sasa, ilianzishwa mwaka 1983 na imekuwa inasaidiwa kwa mtaji na benki yao, lakini benki hii ambayo imeanzishwa miaka 10 tu iliyopita, mwaka kesho tutakuwa tunatimiza miaka 10 toka kuanzishwa kwetu, lakini unaona sasa imeanza kushindana na benki kama hizi kimataifa. Na walipokuwa wanafanya uchambuzi walianza na benki 34 katika bara la Afrika. Na katika bara la Afrika hizi walipokuwa wanafanya uchambuzi, benki yetu pia ikawa rated vizuri sana, na tukapata kwa mara ya kwanza rating ya B positive. TADB walipokuwa wanaangalia vigezo vyote vya kimtaji, utendaji, uendeshaji na jinsi ambavyo inakuwa inasaidia wananchi, kwa sababu hizi ni benki za maendeleo. Mojawapo ya kitu kinachopimwa ni jinsi ambavyo impact inapokwenda maendeleo kwa Watanzania, maendeleo kwa wale beneficiaries, yani ambao ni wakulima, wavuvi na wafugaji. Wakairate benki yetu B positive. Ninyi mmekuwa mkifuatilia, angalieni katika nchi yetu ni benki ngapi ambazo ziko rated. Sijui kama zipo, lakini kama zipo zitakuwa haziwezi kuzidi mbili nchini. Lakini sisi tukawa rated kwamba sasa hivi TADB kwa jinsi inavyofanya kazi yake tunairate B positive. Na tunaamini kwamba kwa mafanikio haya ambayo yameongezeka na mwaka huu mama katupatia bilioni 170 kama mtaji katika zile nilizosema bilioni 613, bilioni 170 ilitolewa mwaka 2024. Ninaamini tutakapokwenda kuwa ranked mwaka 2024 inawezekana tukapanda kutoka B positive tukaenda hata triple A.